Naam, ndugu zanguni, tukiendelea kuelezea ni kwamba baada ya Imamu Ridha alayhi salam kuaga maisha haya ya dunia, imebakia sasa Imamu al-Jawadi alayhi salam ndiyo anatakiwa ashike hatamu ya uimamu. Maamun al-Abbas, kama nilivyosema, makao makuu ya uongozi wake yalikuwa Khurasani au katika sehemu inayoitwa Maru. Alivyofariki tu Imamu Ridha alayhi salam, yeye moja kwa moja alikimbilia Baghdadi nchini Iraqi, huyu Maamun. Na kule kukimbilia kule ni kwenda kufanya makao makuu ya uongozi wake kama ambavyo watangulizi wake walifanya hivyo. Na story ni ndefu kwamba kwa nini alihama makao makuu ya ukhalifa wake alienda kuwafanya kule Maru, ni habari ni ndefu, lakini kifupi, baada ya Imamu Ridha kufariki, yeye akakimbilia nchini Iraqi, mjini Baghdad. Baada ya kukaa pale, kama ambavyo alihofia uhatari dhidi ya utawala wake kuendelea kuwepo kwa Imamu Ridha kuishi Madina, vile vile alihofia kwa huyu Imamu al-Jawadi aliyeachwa na baba yake. Kwa hiyo akaona kwamba aagize Imamu al-Jawadi aende wapi? Aende Iraqi. Ikizingatiwa ya kwamba Imamu al-Jawadi wakati huo ni mdogo, kama tulivyosema, ni katika maimamu waliopokea hili daraja la uimamu au hiki cheo cha uimamu akiwa ni mdogo sana, miaka 8 au 7. Sasa alichofanya Maamunul Abbas, akaagiza Imamu al-Jawadi aweze kwenda Iraq. Lakini lengo kubwa ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kutaka kudhibiti hiyo haraka ya Imamu al-Jawadi alayhi salam. Sasa baada ya kufika Imamu al-Jawadi pale Iraqi na kadhalika, kuna vitu ambavyo alifanya. Mojawapo kwamba kwa kuwa aliona huyu ni mtoto ni mdogo, kwa hiyo anataka mpime elimu yake. Ndio maana utaona aliita maulama tofauti tofauti ili waweke munakasha, waweke mjadala na Imamu al-Jawadi. Lakini kila aliyekuwa anajadiliana na Imamu al-Jawadi hakutoka salama, aliaibika mwenyewe. Kwa ile lengo lake lilifeli, akaona kwamba huyu pamoja na udogo wake lakini elimu yake ni kubwa. Kwa hiyo kitu kingine akataka kupima hii daraja lake la umaasuma, kwamba imamu alikuwa ni maasum ambaye hawezi kufanya kosa lolote. Kwa hiyo alijaribu kumtengenezea mazingira ili tu imamu afanye kosa ili ionekane kwamba huyu si maasum, na hapo pia alifeli. Kwa hiyo kitu cha tatu alichofanya ni kumwomba imamu amuoe binti yake ambayo huyu mke wake wa kwanza, nilisema mke wake wa kwanza anaitwa Ummul Fadhli, na huyu Ummul Fadhli baba yake ndio huyu mtawala ambaye anaitwa nani? Maamunul Abbas. Kwa hiyo Imamu al-Jawadi alayhi salam alimuoa huyo binti ambayo ndo mtoto wa mfalume, alikubali, lakini baada ya vitisho na kadhalika alimuoa. Na lengo la kumuoa ilikuwa ni nini? Lengo la kumuoa ilikuwa ni kutaka kwamba kuleta ujasusi karibu kwa imamu. Ingawa Sheikh Mufid anaamini kwamba lengo la au sababu iliyopelekea huyu mfalume kumuomba Imamu al-Jawadi amuoe binti yake ni kwa sababu alivutiwa na tabia ya imamu, kwa maana kwamba huyu mfalme aliona imamu ana tabia nzuri, ni mtu mwenye adabu, ndio ikamvutia akamtaka kwamba amuoe binti yake. Lakini wachambuzi na muhakikuna wanasema hapana, lengo ilikuwa sio hilo. Lengo kubwa lilikuwa lilifanya ni kwamba kwanza hilo ni siasa, anataka tu kudhibiti haraka ya imamu, kwa maana kumpelekea jasusi wa ndani kabisa, kila haraka anayoifanya imamu inakuwa inamfikia, na ndio lengo la kumwozesha mtoto wake. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni njia ya kufanyaje, ya kumdhibiti imamu. Lakini mwisho wa siku Imamu alayhi salam aliweza kuuliwa kupitia mikono ya huyu mwanamke Ummul Fadhli. Aliweza kuuliwa akafa, na kama tulivyosema amezikwa katika nchi ya Iraqi, mji wa Baghdadi, sehemu inayojulikana kama Al-Kadhimia au Kadhimain. Alizikwa katika pembezoni mwa babu yake, alikuwa anaitwa Imamu Al-Kadhim alayhi salam, na ndio maana ikaitwa sehemu Al-Kadhimia au Al-Kadhimain, kwa sababu imemzika babu mtu na imemzika mjukuu mtu. Kwa hiyo Hii ndiyo sababu iliyopelekea Imamu al-Jawadi alayhi salam aweze kuzikwa katika mji wa Baghdadi, sehemu inajulikana kama Al-Kadhimia nchini Iraq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.